Anasema miongoni mwa nyakati hapa anazitaja nyakati zilizokatazwa kusali mtu. Hadithi hii tunayoisoma hapa ya 134 imesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Abu Sa'id, sami'tu Rasulallahi yaqul, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Mimi mwenyewe nilimsikia kwa sikio langu. Abi Sa'id anasema. Na hii ni miongoni mwa powerful kweli kweli mapokezi ya hadithi. Ukimsikia sahaba anasema sami'tu, nilimsikia mwenyewe kwa sikio langu hili. Maana ni tofauti katika kusema nilisikia alisema, nilisikia kwa mtu fulani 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 kwamba fulani kasema. Mimi mwenyewe nilimsikia au niliona kwa macho yangu. Laisa alkhabar kaliyan. Alimsikia akisema nini Mtume? Anasema la salata ba'da subh hatta tatlua ash-shams, hakuna ruksa ya kusali sala yeyote baada ya swala ya alfajiri. Hapa Mtume alitaka kutubainishia nyakati ambazo mtu amekatazwa kuswali sala za sunna, nyakati ambazo umekatazwa wewe kusali na kuna sababu zake za kukatazwa kusali. Ndio maana tukasema ibada ya sala sio wakati wowote wewe unasali, la, kuna nyakati zake za sala. Kwa hiyo alfajiri tunajua wakati wake. Ukishamaliza kusali sala alfajiri, Mtume anasema hakuna ruksa ya kusali baada ya alfajiri. Kabla alfajiri, kabla sala ya alfajiri iko ruksa. Pengine wakati wa adhan umeshaingia wakati wa sala ya alfajiri, kuna rakaa mbili kabla, zile kablia ambazo ni muhimu sana. Na Mtume anasema rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili kabla ya sala ya faradhi ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ikiwa rakaa mbili za sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani, je, rakaa za faradhi itakuwaje? Ndio maana tunaambiwa lau tungekuwa tunajua kheri na thawabu na fadhila zinazopatikana katika sala ya alfajiri, tungekuja hata kwa kusota kwa magoti. Tungekuwa tunatambua fadhila tunazozipata katika salatul fajri na jamaa yake, basi hata kama mtu hawezi kutembea angesota kwa tumbo au kwa magoti, lakini afike azipate fadhila za salatul fajri. Lakini kwa sababu hatujui, ikiadhiniwa salatu khairun minan naum, wewe unajibu an-naumu khairun minas salah, unaendelea kulala kwa sababu hujui fadhila unazozipata pale. Mwadhini anasema sala ni bora kuliko usingizi, wewe unasema usingizi ni bora kuliko sala, unaendelea kulala. Ingelikuwa tunajua fadhila zake, tungekuja hata kwa kugombana, lazdamu, watu wangesongamana kwa ajili ya sala ya alfajiri. Ndio maana Myahudi mmoja alipoulizwa, nyinyi Waislamu wanasema watakupigeni mpaka mtakimbizana nyuma ya mawe, Muislamu anakutafuteni hakuoneni, atanadi jiwe lile litanadi uliojificha nyuma yake. Hadithi ya Mtume, ya Muslim inna warai yahudi, inna warai yahudiyan ta'ala faqtulu, nyuma ya jiwe kuna Yahudi kajificha, njoo muue. Jiwe litasema. Sasa je, unadhani ni kweli? Anaulizwa katika kipindi cha television, unadhani ni kweli Waislamu watakupigeni mpaka mawe yatazungumza kukufichueni? Akasema inawezekana ikawa ni kweli, lakini hata ikiwa ni kweli, sio Waislamu hawa ambao tupo nao leo, na wala ikiwa ni Mayahudi, sio Mayahudi sisi ambao tupo leo. Waislamu hao watakao kuja kutupiga labda ni wale Waislamu ambao watajaza misikiti yao sala ya alfajiri kama vile wanavyojaza misikiti yao sala ya Ijumaa. Na kweli ukiangalia misikiti ya alfajiri inavyokuwa inasikitisha. Na mara nyingine mtaani, manake ndio watu wote, sio wasafiri, sio wageni, sio nini, lakini tu wao wanaweza kuujaza msikiti ule, lakini alfajiri safu moja, au nusu safu. Tunakwenda wapi? Mbona hatutaki kuingia tukasali? Tatizo bado hatujaipa thamani sala. Kwa hiyo katika nyakati ambazo Mtume kakataza tusisali ni baada ya kusali sala ya alfajiri, hata tatlua shams, mpaka jua litakapochomoza, tuluu shams. Sasa baada tuluu shams, hekima ya kukatazwa watu wasisali baada ya sala hii, kwa sababu wakati sasa jua linaanza kutoka, wale watu walikuwa wakiabudia jua ndio walikuwa wanajiandaa, Mungu wao sasa anakuja. Kwa hiyo kuna watu wanaabudia jua, na katika Suratu Naml imetajwa hii, anasema hatu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kuna watu wanaabudia jua, wanalisujudia jua, wanamuacha Mungu. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu nyota, kuna watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu samaki, watu wengine wanaabudu watu, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu nyoka kobra, kuna wengine hata sisimizi wanamwabudu, bali kuna wengine wanaabudu mpaka tupu za wanawake. Wametengeza kila aina ya miungu, lakini Mungu mmoja tu, la sharika lah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anajiita Muislamu, ndani ya Uislamu kule kuna ule mfumo wa elimu kwanza. Fa'lam annahu la ilaha illa, elimu kwanza. Ibada yako yoyote unayoifanya hakikisha unaipatia elimu yake, si ibada ya swala, si ibada ya saum. Mashehe zetu wanajitahidi, misikiti yote kuna yeye kwa durusi. Ikija Ramadhani, fiqhu siyam, fiqhu zaka, kila mmoja atoe, ajue zaka yake atatoa vipi, saumu yake atafunga vipi, sala yake atasali vipi. Lakini uvivu umetuenea, hatutaki, tumekuwa wavivu. Na Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, kama mtu anatakiwa kheri na Allah, basi atapewa ruhusa hii ya kusoma mambo ya sheria ndani ya dini. Kwa ajili hiyo basi usisali baada ya kuchomoza, baada ya kumaliza alfajiri, ila pale baadaye jua likisha chomoza. Sasa kuna sala nyingine baadaye zitafuatia, zipo za sunna baada ya shuruq, iko salatu duha mpaka kufikia wakati. Wala salata baada al-asri hatta taghiba shams, na pia hakuna sala, yani musisali baada ya sala ya alasiri mpaka jua likishaghibu, maana yake likishazama. Kwa kipindi kile chote baada ya alasiri hakusaliwi. Ndio maana tunakuta mara nyingi baada ya sala alfajiri hata sunna hakuna, hakuna baadia, na hata pia baada ya alasiri hakuna baadia. Mara nyingi utaona huwezi kuona mtu anasali baada ya alfajiri wala baada ya alasiri. Walahu anasema muttafaqun alayhi. Hadithi hii ukiona muttafaqun alayhi, yani rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na watu wakubwa hawa wawili al-Bukhari na Muslim. Wa lafdhu Muslim, na katika lafdhi kauli nyingine alivyoisimulia na alivyoipokea Imam Muslim anasema la salata ba'da salati al-fajr, hakuna sala baada ya sala ya alfajiri. Ndio ile ile tulikuwa tunaizungumza. Walahu an Uqba ibn Amir thalathu sa'atin kana Rasulullah yanhana an nusalli fihin. Uqba ibn Amir anasema kuna nyakati tatu, thalathu sa'at, kuna nyakati tatu. Kana alikuwa Bwana Mtume yanhana, akitunyima, akitukataza, an nusalli fihinna, kusali katika nyakati tatu hizo. Ni zipi hizo? Wa an naqbura fihinna mautana, pia alikuwa akitukataza tusiwatie makaburini maiti wetu, yani tusiwazike katika nyakati hizo. Nyakati gani? Hina tatlu ash-shamsu bazighatan hatta tartafi, pale linapoanza kuchomoza jua likawa halina kabisa mushkili wowote kwamba limeshachomoza, dhahira, limedhihiri kabisa, hata mpaka jua hilo tartafa, linyanyuke kidogo. Ndo katika vitabu vya fiqh utaona hata tartafia qadra rumhin, mpaka linyanyuke kadri ya ule mkuki. Maana ukikamata mkuki hivi ile usawa wake, basi jua liwe kadri ile, ndo hata tartafi, mpaka linyanyuke lije mfano wa usawa wa mkuki ambao mtu anataka kuachia. Wa hina yaqumu qaimun, wa hina yaqumu qaimu adh-dhahira, wa hina tatadayafu ash-shamsu lilghurub, na wakati kinapokaa sawa kivuli cha adhuhuri. Nyakati hizi ni pale adhuhuri, sasa jua liko sawa sawa, pia unakatazwa kusali mpaka lipinduke, ndo tunaita zawali, yani jua kidogo liende upande wa magharibi, ndo unaweza ukafanyaje, ukasali. Kisha mwisho anasema wa hina tatadayafu shamsu lilghurub, na pale linapoanza kupokewa, tatadayaf, yani kama imekuwa mgeni, linaanza kwenda kwa ajili ya kujiandaa kuzama. Nyakati hizo ni tatu. Mtume aliwakataza Waislamu wasisali wala wasiwazike maiti wao. Hapa tusome haraka haraka maani al-ijmali, al-maana al-ijmali kwa ujumla. Nasema yanhana ash-shari'u an at-tashabbuhi bil-kuffari fi ibadatihim wa mura'ati awqati ta'atihim. Sheria inatukataza sisi kujifananisha na makafiri katika ibada zao, wa muraati awqati ta'atihim, pia kuchunga zile nyakati za taa zao, ibada zao. Falihadha, kwa ajili hiyo basi, mana'ana an ta'diyati nafilati waqta tulu'i shamsi wa inda ghurubiha, imetukataza sheria kutekeleza ibada za sunna wakati wa kuchomoza jua na kuzama kwake. Waallala dhalika biannaha tatlua wa taghrub baina qarnai shaitani, na imelizungumzia ila ya hilo kwamba linachomoza na kuzama baina ya karne, yani baina ya pembe mbili za shaitani. Wanahana ani sala, na ametukataza Bwana Mtume tusisali, watadarru, na kunyenyekea, watalab waqta tajalli aljalal walghadab, na vile vile katika nyakati hizo ambazo ametukataza linapoanza kuchomoza jua na kuanza kutoa makali yake. Famanaa taadiyati nafila waqta zawal wa allala dhalika bi anna alwaqta alladhi tasjuru tufadu fihi jahannam. Yani maelezo haya yanaonyesha wazi kwamba wakati lile jua linapoanza kuchomoza ila zake ndio wakati ambao tuqadu, ule moto wa jahannam unaanza kukokwa. Katika hadithi nyingine anasema hili joto ni min faihi jahannam, ni katika yale majoto joto yanayotokamana na moto wa jahannam. Hata utakuja katika hadithi nyingine Mtume amesema fa abridu, basi liburudisheni. Ametukataza Mtume tusisali wakati ukiwa lile jua liko sawa sawa, kwa sababu joto linakuwa kubwa sana. Kuna kipindi wakati wa joto sana, Mtume anasema tuipeleke kidogo ile adhuhuri mpaka kuwe kidogo joto lake limekuwa afadhali, ili tuwahurumie Waislamu, kwa sababu hata ile khushui inakuwa inaondoshwa na lile jekejeke la joto. Maana unapoingia katika misikiti kama hakuna mafeni au hakuna maesi, watu ile khushui pia inapotea kwa sababu ya lile joto, na hili joto ni kama lile vuke la moto wa jahannam. Kwa hiyo Mtume anasema fa abridu, burudisheni, mara nyingine kwa kuachia kidogo nyakati ziende mbele zaidi. Sasa utakuta kuna kipindi cha adhuhuri mara nyingine huwa kinaachiwa, kinakuwa kirefu, na Mtume ndivyo alivyoagiza, ili angalau kidogo joto lipungue. Mtu anaposimama kwa ajili ya sala awe ana nishat, awe anakuwa khashian lillah, joto halimbughudhi, Na vitu kama hivyo. Ndio mazungumzo haya kwa ufupi. Twende katika hadithi nyingine haraka haraka, tusije wakati ukatuvamia. Hadithi nambari 135. An Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii imesimuliwa na Jubair ibn Mut'im qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tafa bihadha albayt wa salla ayata sa'atin sha'a min laylin au nahar. Anakuja sasa katika upande wa tawaf au upande wa Masjidul Haram. Ikiwa tulikatazwa kusali sala za sunna katika misikiti au katika nyakati fulani fulani, je, kuhusiana na Alkaaba ni vipi? Hapa kuna hukumu nyingine. Mtume aliwaambia Bani Abdi Manaf ambao ndio wasimamizi wa pale katika Alkaaba na Bani Hashim kwamba wasimzuie mtu yoyote anayetaka kufanya tawaf katika nyumba ya Alkaaba wakati wowote apendao. Kwa hiyo ina maana pale katika Masjid al-Haram hukumu hii ambayo tumeitaja nyuma haifanyi kazi. Kwa hiyo utakapoingia tu katika Masjid al-Haram, na wanakusudia Masjid al-Haram sio ule msikiti wa Maka peke yake, bali wanakusudia hata ile mipaka yake yote ya haram. Maana mipaka ya haram iko nje kabisa, kama mitaa ile ya Maka kule inaitwa Azizia, huko karibu mbali huko karibu utafika zako Mina, ndo mipaka yake ile ya haram. Kwa hiyo yote ile inaitwa Masjidul Haram, na ndio ulama wamesema hata ukisali nje ya kule, nje ya msikiti, zile thawabu za kusali ndani ya haram unazipata vile vile, kwa sababu bado wewe uko ndani ya ile mipaka ya haram. Ule msikiti una mipaka yake. Mipaka sio ile milango tu, babu Malik Fahad, babu Malik Faisal, babu na mipaka iko nje, unaweza kutembea na gari huko ukatoka nje kabisa ya mji wa Makka. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Masjidul Haram au inaitwa Al-Haram. Sasa hii ndo Mtume anamwambia msiwakataze watu wakija ndani ya Al-Kaaba, wakija mbele ya Al-Kaaba, ndani ya msikiti au katika haram, wakati wowote wakitaka, waacheni wafanye ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapa ameapa kila wakati patakuwa na viumbe wanafanya tawafu, na ukienda Maka utashuhudia hilo, si usiku si mchana. Kama hakuna wanadamu basi hata majini watakuwepo, na huwezi kukuta mahali pako hakuna mtu kabisa kila unapofika. Na wanasema kuna wakati ilitokea mafuriko, ikawa pale watu hawezi kutufu. Wakati wa uhai wa Imam Abdullah ibn Zubair, maji yamejaa mpaka karibia kuizamisha Al-Kaaba, hakuna anayeweza kutufu. Abdullah ibn Zubair alitufu kwa kuogelea, tafa sibahatan. Bali wanasema baadhi ya muarikhin kwamba ilikuja pia nyakati za karibuni wakati kuna mafuriko, maana pale katika Al-Kaaba ni kama bonde hivi, maji yakianza kunyesha mvua yote yanakimbilia kule, kwa hiyo mafuriko ni ajdar zaidi kufika pale. Basi ikazungukwa Al-Kaaba na mafuriko yote, ikawa watu hawawezi kufanya tawafu. Basi alionekana nyoka anazunguka Al-Kaaba, yani kiumbe yoyote lazima atazunguka Al-Kaaba. Kwa hiyo msimnyime mtu usiku mchana. La tamna'u ahadan tafa bihadha albaiti, msimzuie yeyote ambaye ana nia ya kutufu hii Al-Kaaba. Na ukishaingia tu kama unanuia kwenda umra au haji, ukishafika tu kuna tawaf, kama vile ukiingia msikitini kuna rakaa mbili za tahiyatul masjid, na ukifika katika Masjid al-Haram ile tahiyatul masjid yake moja kwa moja unakwenda katika Al-Kaaba unafanya tawaf, ndio tahiyatul masjid yake. Ukiingia ndani ya Masjidul Haram, jambo lako la mwanzo ikimbilie Al-Kaaba ufanye tawafu. Na tawafu ziko aina mbalimbali pale. Ziko tawafu katika kama unaenda hija, ziko tawafu za sunna, ziko tawafu za wajib, ziko tawafu za faradhi. Kwa hiyo tawafu ya faradhi ni katika nguzo zile za hija.
Tawafu ziyara, au kwa lugha nyingine tawafu al-ifadha, au kwa lugha nyingine tawafu rukn, au kwa lugha nyingine tawafu al-farida. Zote ni lugha, ni inakusudiwa tawafu moja tu, ile unapotoka Mina baada ya Arafa, umekuja Mina kupiga Jamratul Aqaba, lile jiwe au kiguzo cha kwanza pale. Ukishachinja, ukinyoa au ukifanya moja kati ya hayo, unakuja kufanya tawaful ifadha. Hii ni nguzo katika nguzo ya haji, ndio inaitwa tawaful farida, inaitwa tawafu rukn, inaitwa tawafu ziyara. Zote zote ni hiyo hiyo tawafu moja. Ulama wameizungumzia kwa kirefu. Na kuna tawafu wida. Hii tawafu wida ni katika wajibati. Unapotaka kuaga kuondoka Maka ni wajibu ukaage pale ufanye tawafu. Ziko tawafu nyingine kama hizo qudum, ziko tawafu nyingine ukipenda za sunna. Sasa itategemea wewe unafanya ibada gani. Je, tawafu yako ni ya faradhi au ni ya sunna? Na hapa chini kwa ufupi tunasema alharamul makkiyu sharif mutanazzilu rahmati wa hadrati rabbaniyati hiya aqdasul hadarat. Maka ndo mahala patukufu zaidi panaposhuka rehema za Mungu. Hapo ni mahala patukufu zaidi ambapo watu wageni wote wa Mwenyezi Mungu wanakusudia pale. Kwa hiyo haipaswi kuwekewa wakati maalum. Waqad ja'ala Allahu fihi albayta alharama mathabatan linnasi wa amna. Mwenyezi Mungu amejalia hapa ndo mahala pa mashukio ya watu wote, makusudio watu wote, watu wanamiminika na ni mahala pa amani, pa salama kabisa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman dakhalahu kana amina, anayeingia sehemu hii huwa amesalimika, ameaminika. Yuko bwana mmoja alitaka kutia dosari katika aya hii. Anasema ikiwa Mungu wenu anasema mwenye kuingia hapa amesalimika, ameingia katika salama, kwa nini kulitokea vita wakati fulani mpaka imamu wa msikiti akauawa, Abdallah Khayyat, na watu mahujaji wakauawa na wengine wakafa, wengine wakawa na hofu. Mpaka leo serikali ya Saudia ina hofu kwamba labda inaweza tokea kama tukio lile. Sasa kama Mungu anasema mwenye kuingia hapa amepata amani, ina maana hana amani. Aya hii ina maana haikufanya kazi, waman dakhalahu kana amina. Hii aya hajaifahamu huyu bwana, au watu wengine huwa wanasoma Qur'an bila kufahamu, kwa sababu hii aya waman dakhalahu kana amina, anayeingia pale ameaminika, imekuja kwa aina, kwa design ya kana kwamba ni khabar, lakini hii sio khabar, ni amri. Na hii ndiyo maana ya lugha ya Qur'ani inavyowatatiza wengi ambao wamesoma kidogo. Ndio wazungu wanathibitisha, nasema small knowledge is very dangerous. Elimu mfupi ni matatizo makubwa mno. Sasa hapa durubul balagha katika Qur'an, yati khabar bisurati insha, kad yati insha bisurati khabar. Ndani ya Qur'ani unawezekana kuna mambo mawili, kuna khabar na kuna insha. Na khabar na insha ni vitu viwili tofauti. Na insha ni amrun, nahyun, istifhamun, tamanni na nida, vitu kama hivyo wamevitaja ulama ul balagha. Ukitoa amri ndio insha, khabar ni kile inachotolea habari. Sasa hii aya wa man dakhalahu kana amina sio khabar, hii ni insha. Na mara nyingine aya zinakuja sura ni khabar, lakini nani maana yake ni insha. Kwa hiyo hii insha kwa maana kwamba Mungu hapa anatoa amri. Amri yake iko vipi? Ya ayyuhal muslimun, ya ayyuhal mu'minun, aminu man dakhala alharam, enyi waumini, mpeni amani, mpeni salama yule anaingia katika haram Makka. Ikiwa amani haitoipata, kosa sio la Mungu, kosa ni la sisi Waislamu tulioambiwa tumpe amani yule, tukashindwa kumpa amani. Kwa hiyo maana yake ni sawa bin sawia, wala hakuna kutetereka wala hakukuharibika kitu chochote. Ni Waislamu wanaambiwa hapa, waman dakhalahu kana amina, na anaingia hapa ameaminika, kwa maana kwamba tumpe sisi amani.
Hapa sio mahala pa kuibiwa mtu. Sasa tukiiba, kosa la Mungu au kosa letu sisi? Maana unaibiwa mpaka mbele ya Alkaaba, wanakuibia mpaka mbele ya Alkaaba. Watu na vijembe, viwembe special wanakata mifuko ya watu, wanaiba pesa mbele ya Alkaaba. Ndio yule mtu mzima mmoja alimkamata mkono bwana mmoja alikuwa anamuibia, akamuuliza, mwanangu, we huoni aibu? Watu wanatoka na dhambi zao makwao wanakuja kuzifuta hapa, wewe unazichukua hapa unaenda kuzifuta wapi? Maana watu wote kila mmoja kaja na dhambi kufuta hapa, wewe ndio unazichukua hapa, haya unaenda kufuta wapi? Watu wanaiba pale. Kwa hiyo wakiiba watu, ina maana ile aya wa man dakhalahu kana amina haijafanya kazi. Wanapigana watu, ina maana wakipigana wa man dakhalahu kana amina, maana mtu ana hasira mara nyingine mpaka anamsukuma mwenzake kwa sababu kamkanyaga. Kwa hiyo aya hii itakuwa haifanyi kazi. La, hii ni khabar, ni insha, lakini imekuja kwa sura ya khabar. Aya hii ni insha, lakini imekuja kwa picha ya khabar, kama inatoa habari lakini haitoi habari, inatoa amri. Ayuha almu'minun aminu man dakhala alharam, enyi waumini mpeni salama na amani anayeingia Maka. Akishindwa kupewa salamu yule, sisi ndo tutakuwa tuna madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.